Sasa mzee mwenzangu, naomba nisikilize kwa makini. Sisi kama madaktari tumefanya kila namna tunayoweza katika kuokoa maisha ya mke wako, lakini sisi ni binadamu pia, imeshindikana kuokoa uhai wa mke wako. Kwa hivyo tunasikitika kukuambia kwamba mke wako hayupo tena, amepoteza maisha. Jipe moyo, jikaze, wewe ni mwanaume. Najua ni wakati mgumu sana, ila inabidi ujikaze, hakuna namna. Pole sana, huu ni wakati mgumu sana kwako. Pole sana mzee. Dokta, dokta, unasemaje dokta? Hapana, hapana mzee, niambie ukweli. Dokta, ni kitu gani unanificha? Haiwezekani, mke wangu hajafa. Mke wangu hajafa. Hapana, mke wangu bado mzima. Dokta, nionyeshe mke wangu yuko wapi, nimuone. Siwezi kuvumilia mimi. Nitaishi vipi bila mke wangu? Nilikuwa nampenda sana mke wangu jamani. Dokta, kwa nini unanipa majibu haya? Nipe majibu mengine dokta. Hapana, sio kweli unachokizungumza, sio kweli, haiwezekani dokta. Niambie ukweli, naomba niambie ukweli tafadhali. Sitaondoka hapa usiponiambia ukweli. Mzee, nakuomba ujikaze. Najua ni wakati mgumu sana, ila hizi habari ni za kweli, hazina uongo wowote, na hizi ndio taarifa ambazo ni za ukweli. Hakuna daktari ambaye atakayekupa taarifa za uongo. Jipe moyo. Ni wakati mgumu sana, ila inabidi ujikaze kama mwanaume, uweze kujiweka tayari kuwaelezea familia yako. Wewe ndio kiungo cha familia, ndio nguzo ya familia. Wewe ukilegea, unadhani familia yako nani ataifanya isimame? Kwa hivyo jikaze kiume, inabidi familia yako waweze kupata taarifa hizi, na familia yako itaumia zaidi endapo itakuona wewe unatoa machozi. Lia ukimaliza, nenda nje ukawape taarifa familia yako, lakini huwezi kwenda namna hii mzee, wao watavunjika moyo mara mbili yako. Inabidi ujikaze kiume, si unaelewa? Sawa dokta, nitajitahidi, ila naumia sana kwenye moyo wangu. Moyo wangu unaniuma, umenichoma. Mke wangu ameondoka katika wakati ambao tulikuwa tu tunazungumza mazungumzo ambayo mimi sikuwahi kuyajua katika maisha yake, na sikujua anamaanisha nini, kwa sababu kabla hajamaliza kuniambia alianza kupatwa na hali mbaya, alianza kuugua. Hivyo hata sijui mke wangu alikuwa anataka kuniambia nini. Ameniachia na maswali mengi sana na mafumbo mengi kichwani mwangu. Naumia sana. Mke wangu, kwa nini hukuniambia? Lakini kama ungeniacha, kwa nini? Haya, inabidi nikaiambie familia yangu, sina namna, nifanyeje sasa?
Baba, mbona unaonekana umepoa? Mbona umepooza ghafla? Kuna nini? Mama yuko na hali gani? Hebu tuambie baba. Usinyamaze tu, tunaomba tueleze kilichotokea baba. Mama anaendeleaje?
Mariam mwanangu, Mariam, naomba nikwambie kitu kimoja. Nisamee Mariam mwanangu, nisamee. Mimi nilishindwa kumtunza mama yenu vizuri. Hii yote ni makosa yangu. Nisamee Mariam, nisamee mwanangu, nisamee wote, nimewatenda vibaya sana watoto wangu pamoja na mke wangu. Nisamee jamani.
Baba, kuna nini? Mbona sikuelewi? Ina maana unataka kusema hatunaye tena mama? Mbona unaanza kuomba misamaha? Mimi sikuelewi. Mama yetu kafariki? Tuambie. Tuambie kama mama amefariki au la. Tujue. Baba, hebu funguka. Naomba ujikaze tuambie kama ni kweli ninachokihisi. Baba, tueleze. Ukituficha sisi haina maana. Tujue tu mapema kama mama yupo hai ama la.
Mariam mwanangu, madaktari wamefanya kila wawezalo, lakini imeshindikana. Imeshindikana. Mama yenu hayupo tena. Mama yenu ameaga dunia. Mtabaki na nani? Na mimi pia nitabaki na nani? Naumia sana Mariam mwanangu. Nisamehe nyinyi pamoja na mama yenu anisamehe. Najua huko alipo ataenda tusamehe tu. Najua nimemtenda mabaya mengi sana bila kujua. Sikutegemea kama angeondoka Hivi karibuni. Kwa nini? Kwa nini mimi sikumpenda mama yenu vizuri? Lakini nilikuwa nampenda moyoni. Ni vile tu sikuwahi kumwonyesha dhahiri upendo wangu. Naumia sana. Naumia. Sijui hata nifanye nini sasa. Sijui nifanye nini.
Sio kweli. Hapana. Haiwezekani mama yetu ametutoka. Haiwezekani. Mimi naamini mama daktari watakuwa wamekosea baba. Baba kamwangalia vizuri mama. Mama yupo hai. Haiwezekani. Mama jamani mama. Hata hujaniaga mama. Hapana. Hapana. Mama hawezi kutuacha hivi. Mama. Ni nini lakini mama? Kwa nini hukusema mapema? Mama. Mama, mimi siamini. Baba. Baba ingia ndani. Ingia ndani kaongea na daktari. Akakuonyesha mama tukahakikishe kwa macho yetu. Mimi siamini maneno ya daktari. Mamangu bado mzima. Mamangu ni mwanamke shupavu. Hawezi kuondoka kirahisi namna hii. Hawezi. Haiwezekani baba. Jamani. Jamani wafiwa, poleni sana. Poleni sana kwa matatizo yaliyowapata. Ila kuna ujumbe ambao mgonjwa aliacha kabla hajafariki. Na ujumbe wenyewe sio mwingine bali ni sauti ambayo ilirekodiwa kwenye simu yake. Basi tafadhali naomba niweze kusikilizisha kwenu ili kila mtu aweze kusikia ni nini ambacho mgonjwa alichokisema.
Ah, sawa nesi, lakini samahani sana nakuomba usiplay hiyo sauti. Alafu kitu kingine nilikuwa nakuomba unipatie hiyo simu niweze kuitumia mimi. Umeona eh? Naomba hiyo simu niweze kuitumia mimi tafadhali.
Hapana mzee, samahani, haitawezekana. Kwa sababu mwenyewe alisisitiza sana iweze kusikilizwa na kila mtu na hata kwenye vyombo vya habari itolewe ili wengine yasije akawatokea. Kwa hivyo siwezi kufanya kitu ambacho unaniambia sasa hivi. Hii sauti lazima isikilizwe na familia yako iliyoko hapa, na hao watu wengine pia watatakiwa kusikiliza, wasikilize pia. Umenielewa mzee? Haya, naombeni musikilize hii sauti tafadhali. Ngoja ni play ili kila mtu aweze kusikia. Matakwa ya marehemu yaweze kufikiwa. Oh, ulimwengu huu umejaa watu ambao roho zao zimetawaliwa na tamaa ikiambatana na ukatili, huku wakiusahau ule msemo wa bora utu kuliko kitu. Watu wengi hutumia kigezo cha dhiki na shida kukidhi matakwa yao na nafsi bila kujali utu. Mwanangu Sahat, popote ulipo, naomba ujumbe huu ukufikie, maana nimekukosea sana na sikujua kama hili nililolitenda kwako basi litakuwa limekwenda kuumiza ndoto zako ambazo kila siku ulikuwa ukiziota na kunieleza. Nimeshindwa kuwa mama bora kwako na badala yake nimekutupa kwenye mikono ya chui ambaye alijivika ngozi ya kondoo. Najuta, najuta, najuta sana mwanangu, naomba unisamehe. Sikupenda yatokee hayo yote. Mwanangu na mume wangu, kuna kitu kikubwa sana ambacho alinifanyia huyo mzee, na ndio maana nilikuwa mkali sana hadi sikutaka uolewe na mtoto wake, ila sijui nilikumbwa na kitu gani hadi nikaregeza kamba na kukuacha uende. Tafadhali mume wangu, nakuomba umtafute Salhat na umsikilizishe hii sauti mbele ya yule mzee na vyombo vyote vya sheria, ili akisema alichonifanyia mimi na mtoto wangu, ili aweze kukisema. Mimi siwezi kusema, maana kinaniumiza mno na pia ni kitendo cha kinyama. Mwisho, naomba sheria ichukue hatua dhidi ya huyu mtu kwa vitendo vyake. Umaskini usitufanye tukakosa utu, wala dhiki zisitufanye tuamue mambo bila ya kuangalia athari zake mbeleni. Sauti. Naumia. Baba, ni kitu gani kinaendelea? Ni vitu gani vilikuwa vinatokea katika familia yetu sisi watoto hata hatujui? Mama anaongelea vitu gani? Mama ameshafariki, lakini amefariki na kinyongo. Ona mambo anayozungumza ni mambo gani hayo? Hebu tuwekeni wazi tujue. Baba, utakuwa unajua kila kitu. Wewe ndio chanzo cha kila kitu baba, utakuwa unajua. Baba, ninaumia sana kumpoteza mama yangu.
Na kaondoka katika machungu sana, anatuonea sana huruma sisi watoto wake. Ona hata Salhati alipo hatujui hata taarifa zake mpaka leo hii. Tumeshaambiwa huyu mtu sio mzuri. Hebu tuelezeni vizuri, kwani ulimwozesha mdogo wetu kwenye watu ambao hata baba hatuwaelewi? Baba ni nini lakini?
Salhati mwanangu, unaendeleaje? Vipi hali yako kwa sasa?
Ah, naendelea vizuri. Shikamoo mama. Afadhali umekuja. Mbona hujaja na mwanangu? Mi nilijua leo ungemleta. Maana madaktari waliniambia kwamba kutokana na hali yangu ilikuwa mbaya sana, mlimchukua mkaenda naye nyumbani. Sasa mbona hujamleta mama nimuone jamani?
Ah, ni kweli nimeshindwa kuja naye, hali ya hewa leo sio nzuri sana, hivyo yupo nyumbani, utamwona tu, wala hata usijali. Umesikia mwanangu, eh? Yuko nyumbani na yule mtoto ni mchanga, hali ya hewa hii haimfai kutoka barabarani, sawa eh? Usijali mwanangu.
Haya sawa. Haya niambieni, mmempatia mwanangu jina gani? Maana nawaza huyo Hashimu sijui hata kama amempatia jina gani.